Matthew 17, tusome 14, 15, 16, 17 mpaka 21. Na hapa kuna mtu alikuwa na pepo, ama kuna kijana alikuwa na pepo, na tunaona habari ya kuwa Yesu Kristo aliweza kuponya huyu mtu. Na hapa sasa hii story unaona ikiwa hapa, nataka muangalie nyinyi lile jambo nimewaambia ya kwamba hali ya namna hii inatakanga namna gani. Lazima uwe mtu ambaye amejipanga na usilale. Nikiona unalala nitakwambia zawadi yako iko hapa. Kwa hivyo jitahidi sana usilale, usikule hiyo zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuanze pale mstari wa 14. Neno la Mungu linasema aje?
Mathayo 17 mstari wa 14. Walipofika penye umati wa watu, mtu mmoja akamjia Yesu na kupiga magoti mbele yake akasema, Bwana, nihurumie mwanangu, nihurumie mwanangu. Yeye ana kifafa. Pole. Bwana, mhurumie mwanangu. Yeye ana kifafa na anateseka sana. Mara kwa mara huanguka kwenye moto au kwenye maji.
Bwana asifiwe. Hapa ni Yesu aliposhuka Yesu Kristo alikuwa na watu. Kuna watu kadhaa alikuwa nao. Alikuwa na akina Petro huko juu mlimani. Hatutaanzia pale juu. So after kufanya yale alifanya alipogeuka pale juu mlimani, na wakati alikuwa pale aliposhuka kuteremka kutoka mlimani, kuna mtu ambaye alikuja na kijana yake ambaye alikuwa na pepo mbaya, pepo wa kumwangusha. Na hata kama huyu mtu alikuwa na kijana, hakukuja na huyo kijana peke yake, palikuwa na umati wa watu na especially wanafunzi wa huyu Yesu. Na hapa ndipo nataka uangalie ile jambo nimekwambia. Hali hii. Hali hii. Sasa huyu kijana ako hali mbaya. Ako hali mbaya. Neno la Mungu limetuambia hivyo. Ati ya kwamba nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti. Nani huyu anampigia magoti? Huyu baba mtoto anapigia Yesu magoti. Anamwambia aje, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa. Anaambia Mungu amhurumie, maana huyu mtoto wangu amegonjeka kifafa na anateseka vibaya sana, na mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi huwa anaanguka kwenye maji. Anapiga magoti mbele ya Yesu, anamsihi, katika jina lako Yesu na kuomba uponye huyu kijana yangu. Number 15, 16 inasema aje?
Nilimuleta kwa wanafunzi wako, lakini hawakuweza kumponya.
Huyu mama, amini, huyu mwanaume, huyu baba kijana ako na malalamishi pia, ako na uchungu ndani ya moyo wake. Ni kwa sababu alikuwa ameshapeleka huyu mtoto kwa wale watu wanaishi na Yesu. Listen to me. Nisikilize hapa tafadhali. Wanafunzi wa Yesu wameishi kutembea na Yesu. And I think ninajaribu kuimagine huyu mwanaume alikuja akapata watu, akawaambia habari zenu. Nyinyi ndiye mnakuanga na Pastor Florence, mnamjua vizuri yeye. Mnajua kwake yeye. Ako wapi? Ametoka kidogo anarudi. Na mnaopanga vizuri yeye, na ako sawa yeye. Mnamjua yeye, kucheka kwake yeye, kutembea kwake haya. Ombeeni huyu mtoto. Kumaanishaje? Huyu mwanaume alipokuwa analeta huyu mtoto alikuwa na imani ya kwamba hawa watu ikiwa wanatembeanga na Yesu na ikiwa wameshuhudia Yesu akiponya, wanakuanga na Yesu akifufua watu, hata huu wangu haina shida, najua watamsaidia. Na kwa sababu aliwaletea wakashindwa. Hapa anaona Yesu akishuka mlimani, anamkimbilia na kumpigia magoti, anamwambia na kuomba, saidia kijana yangu juu mara mingi huwa anaanguka, ako na ugonjwa ya kifafa. Ugonjwa ya kifafa ni mbaya sana, inaangushaga mtu kila mahali, maana hajijuangi, ni kama mtu anakuanga ameshakufa. Anywhere anaweza anguka anywhere. Hiyo ugonjwa ikipata mtu haimwambiangi ati enda uangukie pale tafadhali. Ikishashika mtu ishashika.
Ushikanishe ile ulimi, sio nyinyi, ni yule mtu ambaye anakuanga amegonjeka ile ugonjwa, inakuanga hatari sana. Akianguka mahali popote anaweza akaumia. Na unaweza shuhudia wale watoto ama wale watu walikuanga na hiyo ama wamekuwa na hiyo, wanakuanga na alama nyingi sana, maana hawajuangi. Hakujua akianguka kwa moto, hakujua akianguka kwa mtaro, hakujua akiangukia misumari. Inakuanga ugonjwa hatari sana. Na huyu mzee sasa anaona sasa, kwa sababu nimeona watu wanatembeanga na Yesu, wacha niwapelekee huyu mtoto wangu wamponye. Ninaona akipelekewa wakajaribu, wanajaribu kuimitate Yesu, sio kufanya vile Yesu alikuwa anafanya, but ni kuimitate. Kuna kule kuimitate kwa sababu unaonanga, lakini moyo wako haukuangi hapo. Unajua watu wa Yesu Kristo walianza kazi wakati Yesu alienda, but wakati Yesu alikuwa, wao walikuwa tu kujiangalilia. Ni kama wale watu, na hii vitu ziko makanisa zile, unasikia watu wanatendewa miujiza, washirika wa huko wanakuanga tu wamerelax. Ukisikia mtu anatendewa muujiza, anatoa microphone, anasema nimetoka pande za Kitengela, nimetoka Webuye, nimesafiri all the way from Meru. Ulinionea wapi? Nilikuonea kwa TV. Na imagine kuna mshirika ako hapo, ako na shida za miaka na miaka. Why? Hao ni kama wale walikuwa na Yesu Kristo, walikuwa wamezoea Yesu. Hawakuwa na ile neema ya kuambia ile pepo toka. Walitembea na Yesu na hawakutap any nguvu zozote kutoka kwa Yesu Kristo. Hebu imagine huyu mzee amemdharau, amewadharau kiwango namna gani? Esther, tuko na wewe lakini hauwezi ukahubiri. Tuko na wewe na hauwezi imba praise. Kuna watu wako hivyo, umerelax ama unanga ile nguvu ya kutaka kufanya kazi yoyote katika nyumba ya Mungu. Jambo lolote likikupata, simu ndio hiyo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya hii habari, maana itatufungua mahali, itatusaidia sisi wote kwa ujumla. Neno la Mungu linasemaje? Hiyo mstari inasema, nilimleta nikamleta kwa wanafunzi wako na wasiweze kumponya. Yaani hata anawastaki. Huyu mtu anastaki hao wanafunzi kwa Yesu. Sijakuja saa hii. Nilikuja, imagine neno la Mungu linasema Yesu Kristo alitoka huko 6. Na kama alitoka 6 mlimani, ni kumaanisha amekaa sana. Kumaanisha huyu mtu alipoleta huyu mtoto wake, alimleta hawa watu maybe wamezunguka, wameongea na lugha zote, wameomba, wamefanya, lakini ni ile wanaomba. Hebu niangalie vizuri. Ile maombi wakiomba, wakiangalia kama Yesu bado anateremka, ponya we, toka hiyo pepo, toka, wanaangalia Yesu masaa bado hajafika. Maana kwa sababu wanaomba wakijua hata tusiposhindania sana, tutang'ang'ana sana maana mwalimu wako. For example, wale walikuwa shule, mtoto wa ile nyuma, ule ako kule nyuma, for example uko class 7 na mtoto wa class 4 alete hesabu kwa darasa lenu na anataka asaidiwe. Imagine sasa, na ameiandika hapo kwa blackboard, anawaomba kama class, nyinyi ni class 7 ama class 8 ama whatever. Ako anajua sasa nyinyi juu mko mnajulikana kwa hesabu, mko sawa. Hii hesabu mtatusaidia. Alafu unaangalia inaitangwa timetable ama whatever. Mwalimu wa hesabu ndio ako karibu, amebakisha dakika 5 aingie. Unakuta watoto hawata concentrate, hawatashughulika na kufunza ule mtoto hesabu, maana mwalimu wa hesabu ndiye anataka kuingia. Anamwambia hata teacher naona amebakisha kidogo aingie. Anapoingia mtoto anaulizwa umetoka wapi? Mimi ni mtoto wa class 4. Nilikuwa nakuja huko class 7 nifunzwe hesabu, lakini wameshindwa. Wameniambia ndio unaingia, naomba tu teacher unisaidie. Sasa example ni namna hiyo. Sasa mmeishika. Unaona huyo mtoto atadharau hiyo class aje? Atadharau, mko mbele yetu lakini hamjui hesabu ya class 4.
Hamjui. Na hivi ndivyo huyu mtu alikuwa. Akawa amepeleka huyu mtoto kwa wanafunzi wa Yesu, lakini wakashindwa. Asa ndiye huyo Yesu anashuka mlimani saa 12. Huyu jamaa anaenda anampigia magoti, anamwambia nakuomba urehemu huyu mtoto wangu, umsaidie, umuguze, maana nimeleta kwa watoto, kwa wanafunzi wako na wameshindwa. Twende mstari wa 17.
Yesu akajibu, enyi kizazi kisichoamini na kilichopotoka, nitakaa nanyi mpaka lini? Nitawavumilia mpaka lini? Mleteni mvulana hapa kwangu.
Oh my God. Yesu akakasirika. Yesu akashikwa na hasira. Wakati huu mtu amewasema kwa Yesu ati nimeletea hawa wanafunzi wako na wameshindwa. Hebu niambie ule teacher wa hiyo hesabu asikie wameletewa hesabu na mtoto wa class 4 na wameshindwa. Hata ile hesabu anakuja kuwafunza, maana sasa wamebakisha term moja waende class 8. Sasa hata amewaletea zingine za class, kama wanashindwa mahali wametoka, wameshindwa hesabu ya mahali walipitia. Si mwalimu hata atashikwa na ghadhabu, atawatandika wale wanafunzi. Ikiwa mnashindwa na hiyo hesabu, mimi nitawafunza hii, mtaelewa kweli? Neno la Mungu linasema aje? Linasema akawakemea, nyinyi vizazi ama nyinyi kizazi cha kutoamini, mmepungukiwa na imani. Yaani nimekuwa na nyinyi mpaka lini? Hamujui kuomba. Hata mnakumbuka kuna wakati alienda mlimani kuomba akakuta hawa watu bado wamelala. Na wamekuwa wakiona Yesu akitenda miujiza, hawakumpatia backup. Anapotoa pepo walikuwa tu wanajiangalilia na mshangao. Hawakuwa wanafora wale watu ambao wamekombolewa, wawaambie jitieni nguvu, na huyu tuko na yeye ni mwalimu tosha, na muendelee kuamini Mungu. Hawakuwa wanapatia Yesu backup, na that's why walikuwa wanakaa tu kila siku wanaona mambo mapya. Ile ya jana kwao inasahaulika, ile ya jana kwao inasahaulika. Na ndio unaona Yesu Kristo akigeukia huyu Petro, ni Simon Petro, anamuuliza unanipenda? Kwa nini anamuuliza hivyo? Maana huyu mtu kati ya hao wengine wote anaonekana at least ndiye anashikashika kitu. Hao wengine wako na Yesu but akili zao hata nina kama zimejaa ugali ndani. Akina Stephen wako pale. Hata mimi nilikuwa najaribu kuimagine Yesu Kristo akiponya pande hii, na juu watu ni wengi, wangepita huko katikati waseme receive your miracle in Jesus name, receive your miracle. Lakini walikuwa tu wamerelax mpaka Yesu mwenyewe akafika kusulubishwa. Wanajiangalilia, hakuna mtu anafanya kitu isipokuwa tu huyu mmoja tu anachukua panga anakata ule mwingine masikio. Maana yeye kati ya wanafunzi ndiye alikuwa na rodi kitu. Mwingine ako hapo anafikiria tu mambo ya pesa. Ako kwa ministry ya Yesu lakini yeye anatafakari mambo ya pesa. Kuna watu wako hivyo makanisani. Uko hapa lakini akili yako iko kwa business. Sijui kama unaelewa Esther. Watu wanafikiria mambo ya kazi. Haya maneno mnasikia nikiwaambia yalikuweko na itakuwa na bado itakuwa. Kuwa watu watakuanga katika nyumba ya Mungu, lakini watu watatoka empty wengi. Wengi ni wale wanatoka empty. Maana akili zao ziko kwa shughuli zao. Hauwezi focus na yale mambo Mungu anataka ufanye. Hili neno najua mumelisikia sana, lakini leo litakukujia kwa njia ya utofauti. Tunaweza kuwa tunatembeanga na Yesu lakini bado hatujatambua nguvu zake bado. Hatujatambua kuwa Yesu anatupenda. Mpaka ile siku tutafunga macho tufungue tuone mtu ako na nguo ya black, nguo ya white, ndio tutasema tumemuona Yesu. Kuna mfano Yesu alipeana akasema, akaambia, sijui ni kusema ni kumwambia, aliambia mtu nitatembea kwako. Na ule mtu akapika sana na akatengeneza kila mahali. Naona Yesu akitembea kama amerarukiwa, kuangalia roho ya huyo mtu. Unasema unanipenda lakini ni uongo.
Show me your love. Kupitia kwa wale watu wameishiwa, kupitia kwa wale watu hawajiwezi. Naona kilema akiingia kwa ile nyumba anafukuzwa kama kitu ingine. Yaani hatutaki watu wamerarukiwa, tunataka wale watu wako na sharpshooter. Hao ndio Yesu. Naye Yesu akawa anakemea watu. Mnasema mnanipenda na ni uongo. Anauliza Simon, unanipenda? Maana unaweza kuwa uko karibu na mimi lakini hauna ile majukumu ya hii kazi nafanya. Na Yesu anashinda akiwaambia, nitakuja kuondoka, nitakufa, nitafufuka. Hakuna mtu anaroda aseme na kwamba Yesu akikufa mimi nitabaki nikifanya nini? Hii miujiza ya kufufua. Amefufua Lazaro nikiona. Amefufua mtoto wa Jairo nikiona. Mimi nitafufua nini? Hata ng'ombe siwezi fufua. Na nilikuwa mfuasi wa Yesu. Listen here. Sisi ni wachungaji, tuko mbali sana tukifananishwa, I mean, kutoka wale walikuwa wanafuata Yesu ile time, kumfuata physically. Uangalie wale wachungaji wamekufa, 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 wengine kizazi kinazaliwa, ndio sisi tufikiwe. Tunasoma habari zao vile walifanya, na bado sisi tunajikuta tunafuata hiyo mtindo tu. Tuko na Yesu, na ndio nimetangulia kukupa habari ya ule mtu ambaye alianikwa na Yesu. Unaweza kuwa unajiitanisha na huyu Yesu lakini haumjui. Anauliza Petro mara mingi, unanijua? I mean, unanipenda? Simon, unanipenda? Anamwambia nakupenda. Anamuuliza mara ya pili, unanipenda? Na si hata anamuuliza hivyo tu amudhihaki. Kuna kitu Yesu anaweka kwa uzito ndani ya huyu mtu. Are you sure unanipenda? Unaweza kuwa unafuata Yesu na umjui. Hakuna kitu mbaya kama kutembea na Mungu na hujamjua bado. Na ndio unaona wale ambao hawamjui wanamwachanisha tu, wanaenda katika shughuli zao, wanafikiria Yesu hawaoni. Siku moja Yesu atamtokea akwambie confess, na uko mbele ya watu ukidanganyana, utaanikwa na Yesu Kristo. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, ninakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana na nyinyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akachukua ule mtoto akasema, mleteni. Ikiwa mmeshindwa na yeye basi mleteni. Namba 18.
Yesu akakemea yule pepo mchafu, akamtoka yule kijana, naye akapona saa ile ile.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Akapona hapo hapo. Yaani hivyo tu ndivyo walishindwa. Shida ya watu ilikuwa nini? Imani, faith ndio hawakuwa nayo. Walipoletewa huyu mtoto, akili zao zilienda kwa Yesu. Si Yesu aharakishe kwenye yako aje atengeneze hii maneno. Walipoenda wakasikia Lazarus amekufa, walijua si mwalimu tuko na yeye, hii ni kazi ya mwalimu. Hii ni kazi ya pastor. Si pastor hako anaweza fanya hivi. Utabaki bila kujua kitu, utabaki bila kutapu kitu. Na hivi ndivyo Yesu Kristo anatukemea hata sisi wachungaji. Kama anatuambia alienda kutengeneza makao na ikiisha atatukujia. Sisi tumekaa tu tukujiwe. Umekaa tu unafikiria hiyo nyumba alienda kutengeneza ni ya mtu ambaye amerelax hivyo. Hauna maombi, haufanyangi lolote, unafanyanga kulingana na mafikirio yako na unangoja uingie hiyo nyumba. Anasema nilienda kujenga huko juu mbinguni. Hiyo nyumba anajenga hivyo wini. Unajengewa kama umerelax hapo. Hauna maombi. Hatuombangi. Hatuna wakati wa kushika hata Biblia zetu. Na tukiambiwa na mchungaji hivi ni vibaya tunakasirika. I wish Yesu ndiye anawaambia saa hii, anawakemea. Maandiko inasema aliwakemea. Kwanza aliwaambia nyinyi, aliwaambia aje hapo mstari wa 17.
Mstari wa 17. Enyi kizazi kisichoamini.
Ni kama kuwatusi tu.
Yes.
Lakini mchungaji hapa Florence akiongea kitu tunakwazika sisi wote. Na ni hiyo hiyo tu njia ya Yesu Kristo kufanya hao watu wapate imani ya nguvu. Anawaambia enyi nyinyi. Ati anawaambia aje?
Enyi kizazi kisichoamini na kilichopotoka.
Nyinyi, imagine. Wini ungekuwa hapo ungechukua kifariki yako na uende useme kama ni hiyo mahubiri. Achana na hiyo, achana na hiyo kanisa ya Yesu. Sasa si ndio? Ungekuwa hapo na Yesu mwenyewe ndiye amekuambia kizazi, yani mtu ufikiriangi. Unaambiwa yani uko hapa na unakaa tu ndee. Huyo ni Yesu anakuambia. Mimi na Pastor Joseph tungemwambia, ai, kama ni mahubiri wacha ifike hapa, sisi tumeenda kuuza melo. Tungekuazika. Hawa wanafunzi wa Yesu walikemewa na Yesu, maana Yesu anajua muda ni mchache hapa duniani, na akienda ile kanisa ameanzisha lazima itaendelea juu. Ninaona akiwaambia endeni ulimwenguni kote. Wacha hivyo, Yesu alikuwa anaenda mahali, aliwaambia endeni ulimwenguni kote mkahubiri injili hii mnayosikia nikisema. Hii kazi Esther sio rahisi. Wakati mchungaji anakukemea ukae na njia mzuri, tega sikio my friend, katika ile kukukemea kesho ndio utakuwa mchungaji. Huwezi kuwa mchungaji, huwezi kuwa mwimbaji international kama hujarekebishwa. Na ukitaka kujua, anza kuimba wimbo, halafu enda studio na hizo takataka za kuimba imba, utakemewa na hao watu. Atakuwa anazimanisha vile hata hawa wazuri watuzimii. Kule studio unazimiwa, unaimba aje? Enda sasa mahali pale watu wanakaguliwa na unataka milioni 1 kwa sababu ya kuimba vizuri. Enda imba imba hivi. Utaona wengine hata wamekuzimia na wamekaa. Umeshaiona hiyo michezo? Wale watu wanajiita wanajua kuimba sana. Akifika pale anasema oh, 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 oh. Hata wale majudi kitazama ni akina nani wanaangagua. Wanakuazika tu. Kwanza wanakuuliza how are you? Wewe ni nani? Esther Mwende. Umetoka wapi? UK. Na wewe ni mwimbaji? Yes, mimi ni mwimbaji. Okay, au uko sawa kuimba? Uko sawa? Haya, uko tayari? Ukiwa tayari anza. Unaanza. Na ndio hiyo key inalia. Unaanza. Rĩrĩa mwanire Yesu agĩũka. Una expect ya watu wa kuwekea right. Kwanza utakwazika juu kuna mmoja atagonga kitu kinaitwa X. Na si ati anakuchukia. Anakwambia mama, ndio kalime cabbage. Hiyo sio ofisi yako. Wengine wanatokanga pale kama wamekwazika. Wengine wanaambiwa enda urekebishe. Unaweza wewe ukiwa pale uone kuna mwingine ameimba vizuri, kumbe kuna key anaacha zikihangihangi. Anaambiwa unaweza imba but sio sahihi. Enda ufanye 1 2 3 4. Akiwa pale alikuwa anafikiria milioni iko kwa mfuko, lakini amekosea kwa kukosa kuweka koma, question mark, ile mshangao, sijui mshtuko na whatever. Zile vitu zinaangaliwa pale wini. Nafikiria uko sawa, unaambiwa bado. Na watu pale walikuwa nasema leo ni sisi tunaenda na milioni. Wanaona mtu ametokelezea hapo na gitaa kama ni nini kimefanyika? Nimeambiwa siwezi imba. Anaambiwa jikakamue siku ingine. Mwingine atakwazika aseme sitawahi. Kama ni mwimbaji wacha ikae. Hey, Bwana asifiwe. Lakini ukirekebishwa ukae na ile njia inastahili, unakasirika. Yesu Kristo alikemea watu vibaya. Hata vile nawaambia, yani mlilala na mimi niko mlimani, badala ya mniombee mumelala na niko mlimani. Hey, na mnasikia mwana wa Adamu anakuja kuuawa, mumelala.
Akawaambiaje? Hebu kaangeni mkiomba juu sio siku zote nitakuwa na nyinyi. Mimi nitarudi kwa baba yangu, lakini kazi kwenu. Hebu angalia wanafunzi wa Yesu wamepitia mangapi. Stephen alifanya nini? Alipigwa na mawe. Walikufa vifo ambavyo ni hatari hatari. Watumishi wa Mungu wanapitianga changamoto kama hizo. Wale wanakaa na njia mzuri. Na ukiona mchungaji ambaye hajaribiwi, ai, hapo hakuna pastor. Majaribu inakujanga katika kitabu cha Yakobo ili ikuencourage, ikupeleke kiwango kingine. Huwezi kaa hivi vile hawa wachungaji wamekaa tu wamerelax. Lazima utapatana na majaribu pastor. Kuitwa pastor sio kukaa tu na suti na sapsuta. Kuna majaribu inakujanga, shetani anakuja. Anaweza pitia kwa Esther akikutafuta wewe. Utaangalia uone sio Esther, ni pepo ndani ya Esther, kabiliana na hiyo demon. Alafu continue with the gospel. Why? Wanajaribu kukunyamazisha vile walijaribu kunyamazisha Yesu wakashindwa. Kama walisema ya kwamba imeisha, wamemsulubisha pale msalabani, walifikiria imeisha. Angalieni story ya Yesu sana. Anaponya mtu, wanasita kumuuliza maswali maswali. Who are you? Ukitengeneza, ukisimama uombee mtoto apone, si utaanza kuambiwa uko na tumambo twako. Na ni jina la Yesu tu linafanya kazi mpaka wa leo. Watu wanapendanga kuamini wakati wataona ni mtu mwingine, lakini sio Esther. Ah, Esther ekelea mtu mkono. Aha. Sio huyu. Lakini mtoto wa Esther akiwekelea mtu mkono, hiyo tutaamini. Tunaweza amini juu hii mtoto. Hiyo tunaweza amini. Lakini kumbe ni maombi ndani ya huyu mama, maybe neema imetembea tu. Nataka muangalie huyo Yesu. Yesu huwa anakemea hadi wa leo. Hata sisi watu tunakemewa. Naweza kuja nilete mahubiri ya amani na kumbe Yesu anataka mahubiri ya muamuke katika comfort zone zenu. Na Wakristo wengi wanapenda hivyo. Hubiri mahubiri ambayo ni inakaa lullaby. Tutainuliwa, mtabarikiwa, wachawi watakufa, lazima mtaenda ng'ambo, lazima utafanya hivi. Hiyo ndio mahubiri hata sisi tunapenda. Lakini Yesu Kristo kumbe hataki hiyo. Yes, hiyo mahubiri iko sawa, but iko na wakati wake. Kuna hiyo mahubiri hiyo wakati ya kuwa mtainuliwa mpaka maadui wakasirike. Yes, iko. Lakini itashuka wakati ule Mungu anataka. Huwa inashuka kwa kanisa wakati watu wako chini, watu wamelemewa. Hapa ndipo Mungu anapeana ujumbe ya kwamba hata kama umefinyiliwa kiasi gani, lazima Mungu atakutana na wewe siku moja. Kuna neno linaachiliwa la vazi. Aliguza Yesu vazi. Wakati watu wamegonjeka, watu wamekosa matumaini, unaambiwa tazama, nyemelea tu hata kama watu wanakuinukia juu ya hii hali. Mungu analetanga ujumbe pakiwa na sababu yake. Bwana asifiwe. Mstari wa 19.
Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu wakiwa peke yao, wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? 20. Akawajibu, kwa sababu ya imani yenyu ndogo. Ninawaambia kweli, mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende pale, nao utaondoka, wala hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwenu.
Amen. Bwana asifiwe. Wale wanafunzi maana walikuwa wamechanganyikiwa, kwani kunaendaje? Mpaka wanauliza Yesu, sisi na vile tumeomba. Kwanza mimi nilikuwa naomba nikimgonga na Biblia kwa kichwa. Mimi nilikuwa namgonga na kitambaa. Mimi nilikuwa namumwagilia maji. Na mimi nimemwombea mpaka mate yangu ikamrukia kila mahali. Mbona hakupona? Unasikia pasta? Maombi si lazima urukaruke ndio mtu apone. Hata wanawaambia manabii, si lazima uzunguke Mungu anasema. Mungu anaongeanga vile yeye mwenyewe anataka. Na watu wengi wamebebwa akili. Wanafikiria Yesu ako mahali pamoja. By the way, kuna mahali nilisoma juzi ambapo Mungu anakemea manabii wa uongo. Anawaita mambweha. Wale wanasema nimesema na ili hali sijawaambia. Akasema kuna mahali hata nilicheka sana nikisoma hiyo neno. Ati wanazungukanga mahali pamoja wakifikiria niko hapo. I'm not there. I'm not there. Wale wanabii wanazungukanga wakisema ya kwamba Mungu amesema na hajasema. Yes. Hata hii kuhubiri bado hii ni unabii. Unabii inaweza pitia kwa njia zozote, inaweza pitia through wimbo, hata hapa kwa testimony. Mungu anatembea na njia mingi sana. Hivyo tu unatoka hapa kupatia watu testimony, kumbe Mungu ndiye anataka kujidhihirisha hapa. Anaweza kosa kupatikana hapa, anaweza kosa kupatikana pale kwa worship, apatikane kwa ushuhuda tu. Mungu hata anaweza patikana hata kwa matoleo, hata kwa kazi yoyote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaulizwa tu, wanamuendea kichini chini. Kwani kumekuwaje? Mbona sisi tumeshindwa kumuombea? Naye Yesu anawaambia aje? Ni imani yenu ndio ndogo. Sio maombi mingi. Unaweza omba maombi mingi, but kumbe Mungu anataka tu imani. Imani inafanana na kale kabegu kadogo kanatoanga mti kubwa sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Pateni hiyo imani, hiyo imani kidogo. Hiyo imani. By the way, nimekaa na maybe kuna mtu ako na hiyo, ako kwa hiyo level. Nilikaa nikafikiria siku moja, hii imani ni nini? Wakati mara ya kwanza kusikia the word faith, nilitaka kujua hii kitu ati ninaambiwa sina imani. Nini? Kuamini nini sasa? Sijui kama ushaifika hiyo level. Kwani tuseme umeambiwa kuwa na imani. Acha nitumie Esther kidogo na I'm very sorry. Esther wakati ule mtoto alienda, sijakukumbusha, lakini yako hata wale wako mbinguni. Unaona hiyo time sasa, mtu angekuja hapo na akwambie kuwa na imani. Kuna kitu huyu dada aliongea kikaniguza sana. Akasema, na huenda hiyo imani ingefanya kazi, but we don't know, wacha ile ilienda ilienda. Alisema ati ningekuwa huko Kenyatta National Hospital, huyu mtoto wake hangekufa. Imani ya Esther ilikuwa hapo. Ati Pastor Florence angekuwa huku Kenyatta National Hospital, huyu mtoto wangu angeenda. Lakini wacha nikuambie, shetani ni muongo. Na mimi mahali nilikuwa na hudumu ni kama tu kufunikwa na mamwimba. I remember nikiambiwa usimchangie juu akujange kanisani. And I'm sorry. But nilisimamisha Kenya, nilisimamisha. Nikapatia Rachel. Bwana asifiwe. Sikujua kuwa kuna kitu ni shetani ashindwe sana. Yaani nilikuwa na upendo sana hata wakati nienda pale medical kuona ule mtoto. Mimi nilifikiria sasa kesho ndio wanatoka. But kukakaa na sikupata mtu tunaweza enda huko. By the way, sikuwa najua Kenyatta huko. Sikufichi, siwezi danganya. Sikupata ile, unaona ile connection. Ile connection ndio sikupata mtu. But huyu mama akiwa pale katika hospitali alikuwa naamini Florence akifika huku mtoto wangu hatakufa. Sasa wakati mtoto alienda, akikuja kwa hiyo barabara, alikuwa na huzuni kubwa kwa sababu mtoto ameenda na Florence angekuwa hapa. Sasa naongelelea kitu kama hiyo imani. Imani. Kuna wale wanasemanga huyu daktari angekuwa hapa, huyu mtoto wangu, huyu mtu wetu angekufa. Maana tumemletea mgonjwa na wameanza story kule ndani. Mshaiona hivyo? Madaktari wanaanza story ndani. Na hapa pako na mtu serious. Kuna wamama crazy wanaingianga na ucrazy wao. Wanawekea mtoto daktari. Hizo ni vitu tunaonanga. Mtoto, mama ako na mtoto na mtoto ako hali mbaya. Hatakangi kujua kama daktari atamkemea. Wako pale wanaongea story. Na huyu mtoto anajua tu, anangojea daktari ndiye tu imani yake sasa apone. Alafu daktari ako story pale. Ule mama anaingia na wazimu. Akiona mtoto ni anaingia, atakangi kujua ati mko na namba za line. Pita pita moja moja. Enda wekelea daktari wa mtoto hapo kwa meza, ndiye huyu. Mtoto anakufa na ni story mnakula. Huyo daktari hawezi kula story zaidi hapo sasa. Anaanzanga growth haraka haraka.
Ikileta huyu kuingia kama wazimu tu. Mtoto ni kuisha anaisha, na daktari unapimia pale ati ni story na mcheko. Ha! Unapitanga saa hiyo ulikuwa unashuka kimatuta moja, ingine hujabomoa. Uko na silipasi moja na ingine nini? Nishaijikuta hivyo. Huu wakati alilemewa na kupumua. Unapita kama wazimu. Ati wa mama hii upanga laini na wangu ni kuisha naisha. Eh? Unaenda mara moja. Kitambo ulizana namwambia mnakula story na mtoto wangu ni kuisha anaisha. Ni nini amefanya mimi sijui. Haraka haraka wanashughulikia ule mtoto. Mtoto anarudi sawa. Unakutanga mama ambaye hajijui anakemewa na mama wale, usiingize mtoto. Ingiza mtoto. Kuna wengine wanakasirika wanachukua mtoto hata kama sio mzazi anaingiza haraka haraka. Maana imani huyu mama iko mtoto akiona tu daktari atapona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakikula story pale na anaambiwa mtoto wangu ndiye huyu nimekuletea, bado anakula story na mtoto anaishia hapo. Mama atamwambia aje, kama ungekula story huyu mtoto wangu hangekufa. Lakini amekufa kwa sababu umekula story na ili hali nimekuletea hadi hapo. Bwana asifiwe. Imani. Nilijaribu kupractice imani ni nini. Nilikimbia hii barabara miguu. Hakuna kungoja gari za kiganja wakati ule zilikuwa zinarudi rudi nyuma, ati ngoja huyu, ngoja huyu. Na uko na mgonjwa. Unakimbia unajikuta uko Bidco na mtoto bio. Hautaki kujua ati unakuta line wapi? Unakimbia na ukienda usuke usikie daktari hayuko hapo ndani, tafuta haraka daktari. Daktari haraka haraka atashughulikiwa immediately. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani. Imani, watu wanakuwa na imani, wanasema huyu mtu tukipeleka India atapona. It is by faith. Ndio inafanyanga mtu anakuwa sawa. Naye Yesu ndiye anaambia wanafunzi wake ati ni imani tu ndio mlikosa. Mngekuwa tu na kaimani kadogo ati ya kwamba tutaombea mtoto na hii pepo itoke. Na ikishatoka Yesu ateremke akute miujiza huku tunashangilia. Ingekuwa sawa. Kulikosekana mtu ambaye ako na hiyo imani ya kusema si nimuombee apone, angalau Yesu akiteremka akute tunashangilia. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Auliza ni nini? Huyu alikuwa anaangua kifafa, tumemuombea. Naona na imagine yule mtu angefanya hiyo kazi kama Yesu ako mlimani akuje Yesu amwekelee mikono mamlaka iongezeke. Lakini hakuna. Wale wangeweza maybe ndio alitembea na wao mlimani. Kule walienda kuona Elia. Tumalizie. Inasema aje ya mwisho ama imeisha?
Hapana, 21.
Ehe.
Lakini hali kama hii haitoki ila kwa kuomba na kufunga.
Haleluya. Na ndio nilikupatia ujumbe. This kind, hali hii haiwezi toka hivyo tu mpaka ufunge na uombe. Yesu alimwambia hivyo. Kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu na anafunga? Kuna mambo mengine haingefaulu mpaka afunge. Tunaona pale akiwa pale katika Gethsemane akiomba. Yesu hakukosa kuomba na yeye ndiye Mungu. Sisi ndiye akina nani Yesu atukose kuomba? Ikiwa Yesu aliomba, sisi tutarelax kwa nini? Nimekwambia fuata story ya Yesu ndio ujipime uone wewe ni nani. Ikiwa Yesu alifunga, Simon wewe utafunga kwa nini? Hata kama ni masaa mawili si ufunge. Najua levels zinaendanga. Usikimbilie zile kufunga zile mingi Esther na hujaweza kufunga hata siku moja. Practice kidogo kidogo utafika hiyo level. Bwana Yesu asifiwe. Hali hii niko hapa sasa. Hali hii ya shida hii yangu itatoka aje? Itatoka kwa maombi na kujitoa kwa Mungu. Tuko katika dunia hii na nilitangulia kukuambia day by day unazeeka. Day by day, kama sasa leo mimi bado nimezeeka. Ikiwa ni Kevin ananimulika hivi, Nyonya hapa kwa kifua changu, kweli Mama Kevo umezeeka. Unasikia Faith? Yes. Na unazeeka ukifanya nini? Eh? Ile siku utalala kaburini, utabaki pale wale wengine wakienda kumlaki Yesu. Ukae huko kwa hizo njoto zote na mashida zote. Siwe mmoja wa kuambia niamshieni huyo twende. Twende amelala sala amuka wewe aiye koge kwa mili hata amuka. Uwe mmoja wa kuamshwa. Maana ulilala ndani ya Yesu Kristo. Na wakati wa sherehe hataki asherekee kama yuko hapo. Shikeni haya maneno itawasaidia. Tunafurahia mwaka wa 2026, yes. Na kuvuka mwaka tumevuka hapa kwa kesha vizuri sana kwa kushangilia. But umevuka ufanye nini? Kama ni kukula mchele unakulanga. Esther, nyama ulikula. Hakuna mtu hii Disemba hajakula nyama. Na kama hajakula ameisikia, amenusa mahali. Simon, si ulikula? Ni nini kimebadilika kwako? Meno ni ile ile, ulimi iko tu pale na bado inadai. Inadai. What about ufalme wa mbinguni? Umeongezea nini? Hii kazi ya Mungu inataka watu wameamua. Kuna watu walienda kwa maofisi, hawakufunga. Wakati walishikwa na changamoto za shida, nitumie example ya wale example tu. Ama ile yetu na pastor tulikuwa na shida. Tulikaa magotini tukaamini Mungu. Najua wakati ule unaweza tengwa na marafiki. Unaweza kosa hata mtu anakupenda, but wacha tu ile siku utaanza kuwa sawa. Utakuwa unasalimiwa na kila mtu. Habari? Hii umepotelea wapi? Hii umepotelea wapi? Uko tu salimia mzee. Hali kama hiyo inapokupata unafanyanga nini? Kuna watu wakipatwa na hali kama hiyo wanakimbianga kwa waganga, wengine wanaenda kazi zingine. Lakini wacha nikuambie na nikuache na hii. Hata kama utapitia changamoto, pitia na Yesu, maana utatokea na Yesu na utakuwa umekamata Yesu. Utakuwa mshindi. Kwa sababu gani? Si ati hautapatana na changamoto, zitakuja. But usijaribu kubadilisha hali yako. Kama ni wale wanatafuta kazi kwa maofisi, usitafute kazi na mwili wako, maana cha mwilini ni cha mwilini na cha rohoni ni cha rohoni. Ikiwa umeamini Mungu kuwa huu mwaka nataka promotion, usipromotiwe kwa njia ya kuchochea mwingine atoke kazi. Ukichochea mwingine atoke kazi ndio uingie. Hiyo ni ya mwilini, na ya mwilini siku moja na wewe utachochewa na wewe utoke. Lakini ikiwa ni ya rohoni umeamini Mungu, hata wachochee wewe, the more ataongea, the more Mungu ataleta glory yake juu yako, maana ya rohoni ni ya rohoni. Na wakifika pale kwa manager watasema unaongelea nani? Simon? Ah, Simon si jana tulikuwa ni hata anafaa kuwa saa hii kazi, by the way. Anafaa kuwa ako kazi. By the way, hata huyo jamaa anataka kumbadilishia. Ile ofisi iko pale iko juu haina mtu, aingie hapo. Why? Wanajaribu kukunongoneshia wakutoe, kumbe juu uliitisha kwa maombi na favor ya Mungu inatembea na wewe. The more wanaongea, kumbe ndivyo wanakusongeza mbele ya manager. Manager anaona hata haufai kuwa una nini, unafaa kuwa sasa na driver. Inaonekana unachoka sana kuandika hapa. Unataka msaidizi. Haleluya. Omba na utapewa. Yesu Kristo ndiye anasema. Lakini yote itafanyika by faith. Ukiinua imani, hata hiyo pepo unaonanga hiyo sumu. Pepo si lazima ile ya mtu kugaga. Hata kukosa chumvi kwa nyumba, hiyo ni pepo. Wewe unacheza na kuenda kwa jirani na kasahani, nipe chumvi, nipe kitunguu. Ukifika kibuyu ya mafuta hakuna, unabisha tena. Aki baba nani akikuja nitakugawia, niwekee kadogo. Hiyo ni pepo. Inua imani useme mimi sitakuwa nikikopa bali nitakopesa sasa. Uamini Mungu. Ati mimi ninaishi kusaidiwa, hata mimi nitakuwa nasaidia watu. Unanenea pesa zako.
Ati wewe message zile nyingi zinaingianga hapo ni za Safaricom. Ya M-Pesa sijui iko na huku chini. Sasa M-Pesa yako ianze kupanda juu. Useme amen. Uanze kuona messages za M-Pesa ndizo ziko kwa wingi. Hata zingine una delete, zenye uli withdraw. Delete hizo, but zile zinakaribia unaweka weka. Why? Wacha, by the way, pokea hiyo. M-Pesa message wacha ikuange hapa top. Inawezekana ama iwezekani? Hebu fungua simu yako. Fungua, enda kwa message. Haya hai. Ni kuna kitu naachilia. Ni message gani iko hapo juu? Na usiogope kusema. Hata kama umetuma, nataka by the way kuna kitu nataka kuachilia nikimalizia. Hii ni kitu haijaifanyika. Esther, angalia hii yangu. Yenye imetangulia juu ni gani?
M-Pesa.
M-Pesa. Simon yako ni? Winnie yako ni? M-Pesa. Lilian yako ni? M-Pesa. Na Faith yako ni? Safaricom. Haina shida, lakini ya pili ni bado. Hebu tafuta M-Pesa iko wapi? Umeifuta? Haya, Musyoka yako iko M-Pesa. Faith yako iko M-Pesa. Mama Penina yako iko M-Pesa. Katika jina la Yesu Kristo. Esther yako iko? Iko kwa nyumba. Nataka uende upate M-Pesa. Na nataka kusema hivi. Na sasa hii unaona Yesu anasema imani hiyo kidogo. Brao yako ni? Muangalie. Kevin yako ni? Angalia. Message hiyo iko juu. Safaricom. Kevin yako ni?
Safaricom.
Safaricom. M-Pesa.
M-Pesa ni ya pili.
M-Pesa ni ya pili. Hiyo iko juu ni Safaricom.
Safaricom.
Mike yako ni? Ama una simu? Uko nayo? Iko na message imeingia? Kuna message yoyote? Au hauna sahi? Hata nyinyi wazazi mtumiange watoto wenu. Muwapandie mbegu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ati Safaricom, Safaricom, Safaricom. Kuanzia leo M-Pesa iwe top. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Na hii kitu sio TV. Inua hiyo imani. Yesu ametuambia kaimani kale kadogo katafanya nini? Kana work. Very correct. Inua imani. Unasikia Faith? Inua imani. M-Pesa iwe juu. Iwe juu. You have received. You have received. You have withdrawn. You have received. You have received in Jesus name. Why? Hatutakaa maisha ya kung'ang'ana. Hatutakaa maisha ya kuombaomba. Tumedharauliwa sana. Mpaka wakati mwingine watu wanakuchekeza lakini roho yake anakuchukia kama kitu kingine. Juu hauna kazi, juu hauna nini. Wacha Mungu akubadilishie mpaka mavazi, my friend. Mungu akubadilishie kila kitu. Pokea chochote unataka. Hii sasa ni kwa imani. Kenya unaamini katika huu mwaka, receive in the name of Jesus. Maana inawezekana. Hatutakaa kutanguliwa, hautatanguliwa na hiyo Safaricom tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Not unless anakupatia onyo, alert ya wale frauds, wale ambao wanaimbia watu. But ingine M-Pesa iongoze kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akaulizwa, ni nini imefanya hatujaweza kutoa hii? Akawaambia ni pepo tu. Nayo hii hali hii itafanyika ukifunga na kuomba. Ombeanga pesa zako. Maombi vile M-Pesa itakuwa juu na maombi yako nayo iko juu. Maombi na neno iwe juu na imani zote juu, na utaona mabadiliko kwa maisha yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, tumshukuru Bwana.